Bwana Fei, mambo vipi?
Poa poa, kama kawaida.
Kwema?
Kwema.
Pole kwanza kwa kuulizwa maswali mengi na waandishi wengi, lakini bado tunasema kwamba usituchoke.
Nilijua, nilijiandaa, nilijua kwa sababu nilivyoambiwa kuna Azam nini wanaita Media Day, nikajua nikajiandaa vizuri kama bwana ili goma hili lini la kwangu.
Azam Media Day. Hili la kwako.
Kwa hiyo nimejiandaa vizuri, hii yangu hii.
Hii mbungi unayocheza
Kwa hiyo acha nende nikajiandae sana ya kutosha, afu nimekula chakula kizuri tu.
umekunywa maji mengi au sio? Sawa, Bwana Fei, tuambie matarajio yako na matumaini yako na pia malengo yako ya msimu huu kwa sababu ligi bado inaendelea.
Matarajio yangu ni kufanya vizuri katika msimu huu, na bado tulipoishia mwaka jana Azam FC kuongeza zaidi ili kuchukua kikombe katika msimu ambao unakuwepo sasa hivi.
Sasa mimi nataka kulikuuma kwa kiasi gani mara baada ya kutolewa kwenye michuano ya CAF Champions League?
Imeniuma kama mchezaji na nilikuwa nimejisikia vibaya kwa sababu sio malengo yetu kufika katika hatua ya awali. Malengo yetu kusogea mbele zaidi ili kuingia, malengo yetu ni kuingia katika group stage. Kwa hiyo hatujafanikiwa, tutajiandaa msimu unaokuja ili kufanya vizuri.
Tangu umetoka Yanga imewafunga mara mbili kwenye fainali ya FA na Ngao ya Jamii. Kwako ile uliibeba vipi kama mchezaji?
Mimi ni mchezaji, mechi yoyote ile ambayo nakutana nao nijitume ili kupata matokeo, kuipa matokeo timu yangu, sio kuifunga timu moja tu, hapana. Na sipo katika ligi kwamba kucheza na Yanga tu niifunge Yanga tu, hapana. Mimi mechi yote ambayo inakuja mbele yangu ni kupambana, ni kuipa alama tatu katika timu, kuipa alama tatu timu yangu.
Nakumbuka mlivyokuwa Morocco kule, kauli ya kocha Rulani Mokwena kusema kwamba wewe ni mchezaji bora hapa barani Afrika. Ulijisikiaje? Yani ilikupa nguvu kwa kiasi gani?
Imenipa nguvu mimi kuendelea kupambana. Kuendelea kupambana, kuendelea kuonyesha ambacho kile Mwenyezi Mungu amenijalia, ni sio kitu kingine chochote kile.
2021 kulikuwa na AFCON huko Misri. Nakumbuka kocha pia alisema kwamba wewe ni mchezaji ambaye unaweza kucheza hata Barcelona, lakini mpaka sasa hupo Tanzania. Pengine Fei unakwama wapi?
Sikwami kwa sababu unajua kesho yetu sisi anaijua Mwenyezi Mungu, au sio? Kwa hiyo unaweza kana ukawa umepanga hichi lakini Mungu yeye kapanga vingine. Mimi naona muda wangu bado haujafika. Kama Mwenyezi Mungu muda ambao wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Kwa muda ukifika, kama Mwenyezi Mungu akisema sasa hivi bwana nenda kacheze nje, basi nitaenda. Au Mwenyezi Mungu kapanga bwana Fei mpira utamalizia hapa Tanzania, basi utamalizia tu hapa Tanzania.
Utaenda.
Kwa hiyo acha tumuombe Mungu, kila kitu kinawezekana.
Unakumbuka lile sakata lako la Yanga kipindi kile? Unalikumbuka vizuri?
Nalikumbuka vizuri sana.
Tunaikumbuka kauli uliosema kwamba utakuja kucheza Yanga labda Engineer Hersi aondoke. Lakini tulikuona kwenye tukio moja mlikumbatiana na rais. Mlizungumza nini pale?
Mimi Rais Hersi ni rafiki yangu. Simenifahamu? Ni rafiki yangu na tunaongea mambo mengi sana na ananishauri vitu vingi, umeona? Kwa sababu mimi ni mdogo wake, ni kama mwanawe, umeona? Siwezi kuzungumzia mambo yaliyopita. Watu tu wanakuza mambo, simenifahamu eh?
Unataka kujua ilikuwaje ile kauli mpaka ukaitoa?
Wanakuza. Ndio maana nikakwambia siwezi kuzungumza mambo yaliyopita. Simenifahamu? Sometimes unaweza ukasema bwana, umezungumza kwa sababu hivi, huwezi kuzungumza kwa sababu unaweza ukazungumza kitu hapa watu wakafikiria vingine.
Wengine.
Lakini mimi sina tatizo na Hersi. Sina tatizo kabisa. Yeye mwenyewe mwisho juzi nimeongea naye.
Kabisa kabisa, na mnapigiana simu mara nyingi.
Mwisho juzi mimi nimeongea naye. Mbona mambo mengi tunaongea? Ila tu watu hawajui. Sio vitu vyote ambavyo tunaongea na rais watu wanajua. Sema nifahamu eh? Kwa watu wengine mimi naongea naye, ananishauri vitu vingi na kuna baadhi ya vitu ananisaidia mbona, umeona? Kwa hiyo mimi sina tatizo naye lolote lile.
Ikitokea labda pengine unataka urejee labda pale Yanga, wewe utakuwa na kigugumizi chochote?
Hamna bwana, mimi sina kigumizi chochote kwa sababu mimi nafanya kazi kokote pale. Kuna watu hawajategemea kama mimi nitaondoka Yanga.
Ni kweli?
Umeona? Kwa mimi nafanya kazi kokote, ikitokea Yanga, ikitokea Simba, ikitokea Mtibwa. Mbona umecheka kwa Simba? Ikitokea Mtibwa, ikitokea wapi, mimi nacheza kote kule.
Tuendelee. Watu wengi kiu yao bwana ni kukuona Feisal Salum ukivaa jezi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Pengine ikatokea bahati kama hii hapo, wewe utakubali kwenda kusaini Simba?
Mimi nishazungumza kwamba mimi nafanya kazi kokote. Ikitokea Azam wametaka nibaki na baki.
Utabaki?
Simba kama kuna ofa nzuri nitaenda.
Utaenda?
Yanga wakitaka mimi nirudi nitarudi. Mtibwa wakitaka nikacheze nitacheza. Sijui Hevo wakitaka nikacheze. Mimi nafanya kazi kokote pa yoyote ile.
Timu yoyote. Lakini iwe kwenye ligi.
Mimi hakuna mtu ambaye ananipangia kwamba bwana Fei lazima uende timu hii. Sasa anacheza yeye, anacheza mimi.
Unacheza wewe.
Sasa kama kitokea mimi nikienda Simba nitaenda.
Kwani kuna ubaya? Mimi sina kufanya kazi tu kokote. Ikitokea mimi kurudi Yanga nitarudi.
Feisal, msimu uliopita ulifanikiwa kuscore takriban magoli 19, tukuone msimu huu nao unaendeleza ule mwendelezo?
Ndio. Mimi kazi yangu ni kuipambania timu yangu. Kupambania timu yangu na kuifikisha malengo timu yangu ambayo wamejipangia. Na sio kitu kingine chochote kile. Sijiangalii mimi, mimi naangalia zaidi kwanza timu yangu ili kufanya vizuri.
Ni viungo gani ambao unawakubali zaidi kwa hapa Bongo?
Wengi tu mimi nawakubali.
Tutajie hata watatu.
Ndio tatu.
Au wengi?
Sio wengi.
Tutajie.
Ila unajua mimi wengi, kifupi wengi wote. Mimi wote nawakubali na wote nawafuatilia.
Tutajie tu. Basi at least hata wawili tu.
Nje ya hivi vilabu vitatu lakini, si ndio?
Kwa nini vilabu vitatu? Kwa sababu hivi ndio vilabu vikubwa.
Kwa hiyo nataka kwa sababu wenyewe mimi siwezi basi ya zaidi namkubali.
Hivyo vitatu ndio vilabu vikubwa.
So Peter Bajana.
Nje ya Azam, nje ya Azam.
Umeona? Sasa ndio maana nikakwambia vipi nje ya vilabu vitatu naweza nikakutajia.
Tutajie basi nje ya vilabu vitatu.
Kuna midfield moja anaitwa anacheza Kagera yule anaitwa nani yule?
Kapama au Nasoro Kapama?
Yes. Kapama, namkubali Kapama, Kevin Nashon namkubali. Albano nani Mtenje Albano namkubali.
Mtenje.
Umeona? Na nani mwingine? Ayubu Lyanga namkubali.
Sawa. Fei, kuna washambuliaji wengi ambao umecheza nyuma yao kwa sababu wewe umecheza kama kiungo namba 8 lakini pia namba 10. Ni mshambuliaji upi ambaye ulikuwa unafurahi sana ukimpasia pasi unajua kabisa hili ni goli?
Fiston Kalala Mayele.
Mshikaji wako eh?
Sasa mshikaji wangu tu. Jamaa anajua kufunga.
Na ulikuwa unaenjoy sana kucheza naye.
Na enjoy sana nikicheza naye.
Na unatamani siku moja angalau ucheze naye tena.
Sio yeye tu, yule Prince Dube. Enjoy sana akifunga. Prince Dube, wengine wengi tu.
Huwa unawasiliana na Prince Dube?
Naongea naye.
Vitu gani hasa mkikutana na Prince Dube huwa mnazungumza nje mpira?
Nje ya mpira?
Maisha tu ya kawaida.
Maisha kawaida. Vitu vingi tu, vitu vingi wananishauri kwamba unajua maisha ya mpira ni mafupi nini, unajua tufanye vitu vya maana hivyo.
Maisha tu ya kawaida. Na pale mlipopoteza alikupigia simu kukupa moyo, usikate tamaa.
Yeah. Pale pale uwanjani, sio yeye tu. Wachezaji wengi pale wamenipa moyo kwamba bana usivunjike moyo, endelee kupambana, ndio football ilivyo. Hivyo.
Hivi ni kocha gani ulimkubali zaidi kwa hapa Tanzania waliopita na ambao bado wapo mpaka sasa hivi? Kocha gani amekubali zaidi?
Namkubali zaidi Profesa.
Nabi.
Nabi. Kwa nini Nabi?
Kwa sababu ni kocha ambaye anajua kuishi na wachezaji, ni kocha mzuri na ana upendo kwa kila mchezaji, sio kwangu tu, kwa kila mchezaji yote ambaye anafanya naye kazi. Isiwe tu atadabo. Anajua kuishi na wachezaji, yupo vizuri hivyo.
Fei, umetoka kufunga goli kwa shuti kali ukiwa unaitumikia timu ya taifa katika mchezo dhidi ya Guinea. Tuambie feeling ya kufunga goli ukiwa na timu ya taifa, lakini pia feeling ya kufunga goli ukiwa kwenye klabu yako.
Pale unawakilisha taifa na taifa kuwakilisha watu wengi Tanzania nzima, milioni 60 wanakuangalia wewe. Kwa hiyo ukifunga ni kama umewapa furaha watu milioni 60.
Milioni 60.
Kwa hiyo lazima kama mchezaji unakuwa unajisikia faraja, unajisikia furaha kwamba umewafungia watu goli, umewapa furaha watu wangapi? Milioni 60. Kwa hiyo ujisikie furaha na kuipa timu yako Taifa Stars, kuipa ushindi. Hivyo.
Ushawahi kutamani kucheza nje ya vilabu vya hapa Tanzania, yani nje ya soka la Tanzania?
Natamani. Mimi natamani mpaka kesho, mpaka kesho natamani.
Unatamani? Pengine unatamani timu gani labda ungeenda kuitumikia?
Yoyote tu. Yoyote tunatamani.
Kama Wydad?
Kote natamani, sio hiyo tu, Saudi huko, Morocco, kokote tu tunapojaliwa na Mwenyezi Mungu natamani una kucheza nje.
South Africa. Ulitamani, uliwaza pengine mwalimu angekusifia kwa sifa zile zilizozimwaga juu yake Rulani Mokwena?
Sikuwaza hilo. Mimi nimeenda kucheza mpira wangu tu ambao ananijalia Mungu basi, lakini sikuwaza kama mwalimu ataongea hivyo.
Kauli za mashabiki na wadau wa soka kusema kwamba Azam haifanyi vizuri lakini na kila kitu inakukata kwa kiasi gani kama mchezaji?
Ni kati, ila tunajisikia vibaya tu kama wachezaji. Najisikia vibaya kama wachezaji. Na ndio maana tunataka tutumie nguvu kubwa kuwaaminisha watu kwamba Azam inaweza kufanya kitu kikubwa zaidi na inawezekana.
Miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa ni changamoto kwa wachezaji hasa hawa wa mpira, hasa wa hizi timu tatu ambazo umezitaja, imekuwa ni masuala ya wanawake. Kwa wewe mchezaji, wanawake sana. Mbona umecheka?
Nimefurahi kutaja wanawake.
Kwa nini ufurahi nilipotaja wanawake? Mambo hayo vipi kwa upande wa Feisal, changamoto kama hizo?
Changamoto hizo bwana. Kwa upande wa wanawake Mimi mwanaume bwana, au sio? Mimi mwanaume lakini siwezi kuzungumzia kwamba nimeweka sana kipaumbele wanawake. Hapana. Yaani niweza nikakwambia bwana mimi sasa hivi sina mwanamke, wewe unanifikiriaje mimi? Sio utakuwa na mashaka na mimi, au sio?
Tutakuwekea mashaka kidogo.
Lakini mimi siwezi kulizungumzia ila mchezaji mwanamke anaye. Simenifahamu? Mwanamke anaye mchezaji lakini sasa sio wanawake wawili, watatu, wanne, sio unajua hiyo inakuwa sio vizuri eh?
Ngoja kwanza Fei, kuna hii kauli unasemaga kwamba wachezaji bwana hawapendi kuoa. Ushaisikia hii kauli?
Kauli naisikia.
Na ni kweli?
Mtu kuoa lazimishwi. Yaani mtu kuoa lazimishwi. Uweze kumwambia bwana wewe nenda kaoe sasa hivi ushafika wakati wako. Kwa sababu shida utakuja kuipata wewe huwezi kuwepo.
Hutokuwepo.
Kwa hiyo huwezi kumlazimisha mtu aoe. Hata mimi mwenyewe watu wananisukuma sana nioe, lakini ndio hivyo naambia bwana subirini kwanza. Kwa sababu kwa ningekuja nikapata matatizo kwenye ndoa mimi mtakuja kunipa mtakuwepo nyinyi.
Muda bado.
Si umenifahamu? Kwa hiyo mchezaji alazimishi.
Mbona umeegemea upande wa shida sana?
Kwenye raha usemi kitu.
Sometimes unaweza ukapata ndoa bwana ni kama unatia mkono gizani, si ndio? Sometimes unaweza kawa no, sometimes unaweza kawa yes. Lakini ukipata mtu ambaye anoendana na wewe, anayekupenda, anayekujali, unaweza ukaenjoy ndoa. Lakini ukipata mtu namna gani vipi, kisirani, unaweza ukasema unajua kusema na barabara njiani bure, sasa unifahamu.
Bora liende. Fei, la mwisho hili hapa. Kitu gani huwa unamisi kutoka Yanga? Ushawahi kumisi kitu?
Nilimisi ukaribu tu wa wachezaji ambao niliwazoea. Nimemisi wachezaji kina Mwamnyeto, nimemisi kina Kibwana Shomari, nimemisi nilikuwa kina Ibrahim Bacca, nimemisi wachezaji wengi ambao kuna wachezaji wengine washaondoka pale niliwamisi sana. Lakini kadri siku zinavyoenda ilikuwa ule umisi unaondoka. Umenifahamu? Kwa hiyo nimekuja katika maisha mapya, nipo katika maisha mapya.
Sawa, Fei nje ya mpira ni kitu gani ambacho Feisal anakipenda sana?
Mimi napenda sana kupumzika na kucheza game.
Yes.
PS napenda sana.
Mshikaji wako Sebo amesema kwamba miongoni mwa watu ambao yupo nao karibu ni Feisal Salum Abdallah. Ni kweli?
Kweli nalala na chumba kimoja alafu sasa.
Na wanasema Fei ana makuzi mengi sana, ana fujo sana.
Tangu anakuja wanasema
For you.
Matatizo mengi.
Mimi sema matatizo. Mimi napenda sana, mimi si mcheshi bwana, mimi napenda sana kufurahi na watu, ndio maana naona mimi nina matatizo.
Na tunakuona Fei.
Lakini sina matatizo. Mimi niko fresh.
Sawa basi.
Feisal, mechi mbili, pointi mbili kuelekea msimu huu, bado wewe kama mchezaji unawaza nini?
Mimi sasa hivi ninachokiwaza kwamba timu yangu ni kuipa matokeo, hakuna kitu kingine chochote kile. Kuipa matokeo na kufanya vizuri. Na mechi ya mwanzo kocha alikuwa mechi ya mwanzo ameondoka, sasa hivi kaja kocha mpya. Kwa hiyo tunafuata mbinu zake kama mwalimu ili kufanya vizuri katika mechi za mbele yetu.
pengine mabadiliko ya walimu yanaweza kawa yameathiri ufanisi wako uwanjani.
Ile mwanangu siwezi kuliingilia kwa sababu mambo tuachie uongozi, si unajua?
Wewe sasa kama mchezaji unaathirika kwa vyovyote?
Mimi sasa kitu, mimi mwalimu ananipa mbinu zake nafanya. Mwalimu wote ananipa bwana mimi nataka ucheze hivi, basi nitacheza hivi anavyotaka yeye.
Unapata
Lakini siwezi kusema mwalimu kaondoka tena ndio uweze kucheza mpira, sio kweli. Walimu wapo wanaondoka, wanakuja, wanaondoka, na kuna mchezaji pia wanaondoka, wanakuja wengine hivyo.
kufunga goli au kuassist?
Mimi ku assist
Goli la kisigino au tiktaka?
TikTok
Goli la nje 18 au direct from the corner?
nje 18.
Nje 18. Ni goli lipi ambalo unalikumbuka zaidi na bado unalipenda? Uliwahi kufunga?
Juzi la juzi na Beauty Beauty.
La Beauty Beauty Mwanza
La juzi lakini
dhidi ya Guinea. Sawa, ni mechi ipi ambayo haiwezi kusahaulika katika kumbukumbu za Feisal Salum tangu ameanza kucheza mpira?
mechi ya Coast finali FA 3-3.
3-3 ile.
Mechi ilikuwa ngumu sana mno.
Vibaya mno. Baada ya mechi mkashinda.
Mechi tukashinda kwa mkwaju wa penalty.
Ni mchezaji yupi ambaye ulishawahi kukutana naye akakuachia alama unasema kwamba kweli leo kazi ilikuwa?
Tanzania au nje ya Tanzania?
Yaani tangu umeanza kucheza mpira hata kama ni huko JKU.
Kuna nilikutana na nakumbuka mechi na Zambia juzi tunashinda 1.
Ugenini.
Mechi ilikuwa ngumu ile. Kuna mchezaji mmoja hivi anacheza sijui Genk yule, anavaa jezi namba 7.
Anaitwa
Anacheza kiungo pale, sasa anaitwa nani yule jamaa yule?
captain wao yule anaitwa Musonda.
Captain wao.
Anaitwa Musonda.
Anacheza Genk ile, yule. Nilipata shida sana. Nilikunywa maji mengi sana siku ile.
Ulikunywa maji mengi wakati mechi inaendelea na baada ya mechi.
Sana. Baada ya mechi nililala na viatu vyangu mpaka asubuhi. Unifahamu?
Ile ndio wanasema ulilala na viatu.
Alafu nililala na viatu. Alafu ndani ya mechi nilikunywa sana maji mengi. Naona kama katuni nzima ya maji nimemaliza mimi.
Alikupa tabu sana.
Alinipa tabu sana.
Sawa, ni mechi ipi ambayo ilikuwa nzuri sana kwako unaikumbuka kwa performance bora ambayo hukuitarajia lakini performance ikawa bora sana?
Mechi ya na Cape Verde hapa.
Cape Verde na Taifa Stars.
Ni Stars. Hizo hapo tunawafunga 3 mechi ile.
Ni kocha upi ambaye amekufundisha kwenye karia yako ya soka na unatamani angeendelea kuwa na wewe miaka yote?
Profesa Nabi.
Sawa, ukipata nafasi ya kumchagua mchezaji mmoja ambaye hayupo kwenye timu yako, labda awe asajiliwe kwenye timu yako, ungempendekeza nani?
NBC au Afrika?
Afrika.
Angemsajili. Sasa hapo sasa naingilia swala la viongozi hapo.
Wewe unatamani, yani mchezaji ambaye unatamani unasema huyu ningekuwa nacheza naye timu moja huyu ingekuwa balaa.
Mbona wengi tu.
Taja mmoja.
Mmoja ningetamani nicheze na Mamba Lusaka.
Clatous Chama. Unatamani. Sawa, ni mchezaji yupi ambaye unammisi sana katika soka? Labda amestaafu au ameondoka nchini?
Abdalla Shaibu Ninja.
Mshikaji wako. Mkiwa nyumbani mnacheza pamoja.
Hamna. Nimemisi tu. Nimemisi tu.
Umemisi.
Cheza naye pamoja.
Sawa. Neno la mwisho sasa kwa mashabiki wako ambao wamekuwa wakikusupport kwa mechi zote lakini pia katika maisha yako ya soka.
Mimi kwanza nawashukuru, waendelee sana, waendelee zaidi kunisupport, waendelee kunipa support kwa sababu wao ndio wananipa mimi nguvu ya kupambana. Kwa hiyo nawashukuru na waendelee kunisupport.